Pale hajui sasa hivi alikuwa anataka kwenda kula chakula, lakini sasa ndo muda huu pale tunaingia tu faster, tayari ameshafika. Eh? Ameshaingia. Okay, twendeni twendeni.
Nani ananioji?
Na makamera kabisa haya mmoja.
Nani ananioji?
Kwa heshima ya mkurugenzi ilifanyika kidogo, ilikuwa ni chini chini, lakini hatimaye mzigo umefika hapa na mkurugenzi anakupenda sana, ndio maana amekuletea kitu kama hichi kimeandikwa hapo, Happy birthday Sifaeli. Makofi kwake Sifaeli.
Naam, barabara kabisa. Umeshaombewa?
Yaani kati ya matukio ambayo hajapata kutokea.
Brother Sfail.
Kwanza ni tukio la mshtuko sana kwangu, haijawahi kutokea, na sio kwa kazini tu, hata nyumbani haijapata kutokea, kwa sababu kwanza mimi na vitu hivi wapi na wapi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yani kwangu unaona kwanza AC, lakini joto joto ni mshtuko sana. Namshukuru sana mkurugenzi wa Global Publishers Eric Shigongo. Mbali tu na kwamba ni kaka, amekuwa kama baba kwangu. Nimefanya naye kazi miaka 10 sasa nikiwa mhariri. Ni mhariri wa magazeti mawili ambayo ni the best hapa nchini, magazeti wanaita ya udaku, Ijumaa la siku ya Ijumaa na Ijumaa Wikienda la siku ya Jumatatu. Sio kazi ndogo sana kuwa mhariri wa yale magazeti kwa sababu yana mambo yake, yana changamoto nyingi sana. Nilikuja nikiwa kijana mdogo sana, sasa nimezeeka, nimekuwa mzee sana kwa sababu ya kazi. Kwa hiyo nimshukuru General Manager wetu Abdalla Mrisho, naona huku kwenye magroup namna ambavyo mambo yanaenda. Namshukuru Saleh, mhariri mtendaji, Manyota mhariri kiongozi, wahariri wenzangu Eriki, Shalua, Gladness, wapiga picha, wahariri wa Champion Extra, teacher pale. Nawashukuru sana usambazaji, lakini watu wa msingi sana. Ngoja ngoja, najua. Yaani hiyo ni sahau tena, hicho kitengo muhimu sana. Mambo ya logistics pale kwa Dashamimu pale ndio penye fujo sana, na Glory na Anna. Kuna yule binti mwingine alikuja hapa lakini sikujua hataka kunong'ona nong'ona na Shadow, lakini sikujua ni nini. Kuna yule binti Swaumu yule, anaitwa Swaumu, Alikuja kuja hapa muda fulani lakini sikumsoma. Kwa hiyo niwashukuru watu wote, na kubwa sana kubwa sana mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu maisha yangu yamekuwa na milima na mabonde mengi sana. Watu wengi hapa mtakuwa ni mashahidi. Niliwahi kupata ajali. Watu wengi sana wakajua kwamba ofisini, wakajua nimekufa. Niliwahi kuugua sana miaka kama miwili iliyopita. Watu wengi sana walikuwa wanasubiri muda wa kwenda kuzika. Kwa hiyo unaweza ukafikiri ni kwa namna gani kulikuwa na changamoto nyingi kwenye maisha. Hayo ni haya tu ya karibuni karibuni, lakini nikiacha ya nyuma huko ya kulala msituni, kuhangaika sana. Yaani tulishanusurika sana kwenye haya maisha. Kwa hiyo yani ni jambo kubwa sana kwangu. Niwashukuru sana watu wote. Karibuni tule keki sasa.
Kulinde, akupe maisha marefu. You're a good man. You work together kwa miaka mingi. Naomba tu Mungu aendelee kukupa afya njema, tuendelee kushirikiana. Asante na kupenda, tuendelee kufanya kazi pamoja. Asanteni sana. Haya, asante.
Mimi nimekuja 2009 mwezi wa 8.
2000 na sikuwa bado
Haujakomaa.
sijaonekana
Kwa actually toka kijana hadi mbaba.
hadi nimekuwa mzee sasa.
Sifaeli ni mchapakazi, Sifaeli ni msikivu. Nimuombee heri kwa sababu Miaka 36 bado kijana kabisa. Bado kijana, kwa hiyo usije ukaanza kujiona mzee. Unajua sasa ukishakuwa na kitambi kama mimi na wewe hivi unaweza kadhania umezeeka. Kwa hiyo nikutakia kila la heri, Mungu akuongezee afya ambayo ndio namba moja, ikiwemo kutuepusha na corona.
Asante.
Lakini namba mbili akuongezee busara zaidi, kwa sababu busara ndio akili na ndio hekima na ndio mwongozo wa mwanadamu.
Kweli.
Kwa kila la heri na familia yako wewe na
Tunasema happy birthday to you. Happy birthday.
Mr. Bori, it's your time now, Mr. Bori. Yeah. He don't know how to speak Swahili, Mr. Bori. He speak English, only English. You are welcome, Mr. Bori. Mr. Bori, you are welcome. Yes, you can take a piece of cake and then you go. Because of coronavirus, you can eat yourself because of coronavirus. Okay, Mr. Bori. Imeisha hiyo tuna.